Movie inaanza, Ego yupo live kwenye mtandao wa TikTok anayakata mauno, watu wanadondoka kwenye comment section, anaonyesha zigo na nini. Pembeni yake anaonekana rafiki yake Naya, naye ni mchapakazi na ana pesa ile mbaya. Upande wa pili chumbani kuna mgongo unadondoshewa mafuta, mchizi akayasambaza hapo mgongoni, kisha akaanza kumfanyia massage. Mgongo unateleza ile mbaya, akamea kwenye miguu nayo akaipaka mafuta, kisha akawa anaipigapiga ikae sawa. Leo tena Ego kaja kwa rafiki yake Naya, naye anasema kazi itanimaliza, tatizo lako unafanya kazi kila wakati, unajua kuna hii kazi natakiwa niimalize, ndio maana nafanya kazi ofisini na nyumbani, nahisi hadi maumivu mgongoni, shingoni mpaka miguuni. Ego akasema kuna mtaalamu wa massage binafsi ninayemjua, ukitaka nitamleta, ila ana bei sana. Naye akakubali. Siku inayofuata mida ya mchana mlango ukagongwa, naye akafungua. Mambo, mimi ni mtu wa massage, nimeelekezwa nije hapa. Oh, ndio jamani, samani, njoo ndani. Akaingizwa ndichi. Samani sana nilisahau. Hamna shida. Kwa hiyo tunaanza mara moja. Mchizi anasema ndio, basi kapo nisubiri nikaandae mazingira. Baada ya muda mfupi anaonekana chumbani, naye hapo alipo anajisi kama yupo peponi, mgongo unacheza kama mjusi mafuta. Mchizi naye anautumia uprofessional wake vizuri, naye ni kutabasamu tu, anamnyosha miguu na nini, mara anaibinya, anaikunja, anaipigapiga, aisee noma sana. Baadaye Ego akaja mjengoni, anamuuliza naye kuhusu massage, vipi ilikuwaje? Ilikuwa ni nzuri sana. Ego ni miemko, nililala vizuri, kwa hiyo alikushika vizuri. Je, ulipata hisia naye? Nilimleta kwa ajili ya service. Emfikiria akikunyanyua juu, akaanza kukupelekea moto, ni milio tu. Ego mniache, usimwachie yule jamaa aende. Ego hapana, fikiria kwenye mipinduko na kuna muita dadi, jamani dadi maliza. Siku inayofuata naye akamleta mchizi wa massage tena mjengoni. Huyu mchizi anaitwa Adri, naye anasema nilienjoy sana wakati uliopita, natumaini na leo itakuwa ni vile vile. Ndiyo madam, jina langu ni Naya, utakiwi kuniita madam. Basi naye akapanda juu kuandaa mazingira. Adri akaviandaa vifaa vyake vya kazi. Muda kidogo anaonekana chumbani, naye yupo kwenye taulo. Adri ni kumtengeneza tu, anayashika mabega, shingo, mara ikunje shingo kulia, anairudisha tena kushoto, anaichukua mikono anaikunja. Basi naye hapo alipo anajisikia raha sana, anafeel kila kitu. Mchizi anamnyosha kweli kweli. Baada ya kumaliza, Adri akiwa anakunja nguo zake, naye akaja, samani nimekusubirisha sana. Adri anasema hamna shida, naye akamletea kinywaji. Umefanya kazi kwa nguvu. Akakaa kwenye sofa. Mchizi akamsogelea na kuinama, naye akafumba macho akasogeza mdomo. Adri akashangaa, nilikuwa nimesahau taulo, vipi unajisikia vizuri? Ndiyo. Basi Adri akasepa, naye anasema sijui nilikuwa nafikiria nini. Akaja kumwambia Ego. Ego ni kumcheka tu, sijai kujihisi mjinga kiasi hiki, unajua alisogea karibu na uso wangu, ni kesi labda amepata ujasiri, lakini akanipita na kuchukua taulo. Ego ni kucheka tu, nilitamani hadi kujificha, alafu nakwambia unanicheka, labda ana aibu, uendelea kumtega, lazima atakudondokea. Ego najaribu kuniseti, kile umetoka kazini anakufanyia massage, anakushikashika kila sehemu. Ego wewe unataka niaibike, simuiti tena. Leo naye akamwita Adri mjengoni. Je, mtu wako anakubali ufanye hii kazi? Adri anasema mimi sina mtu, unajua napenda huduma yako, ndio maana nakuita hapa mara kwa mara. Huwa unawahudumia wateja wako wote hivi? Hapana, ni wewe tu, kwa vile ni special. Naye akaduaa. Mara simu ya Adri ikaita, basi mchizi akasepa. Siku inayofuata naye akamwita tena Adri mjengoni. Baada ya service wakakaa chini wakaanza kula pizza huku wakitafuta movie ya kuangalia. Basi wakawa wanaangalia pale. Adri anasema hii pizza ni tamu sana, naye ni kucheka tu. Siku inayofuata tena asubuhi naye akamleta Adri mjengoni. Tafadhali kaa kwanza, ngoja nikuletee kinywaji. Ile anaenda Adri akamvuta mkono na kumpiga busu. Samani, samani nimepitiwa. Naye akaduaa, naye anakupenda, nashindwa kujizuia. Unajua hapana, usiongee. Najua sina cha kukupa ila najua jinsi ya kukufanya uwe na furaha. Akamsogelea, basi juisi ya tango ikanyweka. Siku nyingine wanaonekana kucheza mpira na nini, wakilipalilia penzi lao jipya. Sasa kitu kilichopo hapa ni kwamba huyu Adri ni mpenzi wa Ego, rafiki yake na Naya. Kwa hiyo Ego akamtuma mpenzi wake Adri ajifanye ni fundi wa massage ili Naya ampende wamchune pesa zake. Basi baadaye wakaingia chumbani wakaanza kuliwasha gari la Singida Dodoma. Ni juisi ya tango tu. Naya anajihisi kama ni mwanamke mwenye bahati sana. Mchizi akamtupia kitandani, akapunguza uzito kisha akamsogelea, akapanda juu yake. Ni juisi ya tango tu mpaka hisia zitoke zilipojificha. Baada ya michapano baadaye wanaonekana mitaa ya sebleni wanakula snacks. Mapenzi yao yamekuwa ya moto, utani wa hapa na pale, naye akaokota embe chini ya mnazi. Leo wanarudi kutoka sehemu na wanaonekana wamependeza kweli kweli. Adri akafungua mlango na kuchukua vitu alivyokuja navyo, kisha wakakumbatiana na kuingia ndani. Mida ya usiku wanaonekana pamoja sebleni kwenye sofa, wamekaa na glasi zao mkononi. Mapenzi ni ya moto mpaka baridi inaona wivu. Basi wakawa wanaangalia pale movie. Mapenzi yakiwa mapya huwa ni noma ise. Leo Ego kaja mjengoni, naye anasema Ego, nashukuru sana nilichukua ushauri wako kwa sababu sasa hivi sijihisi tena mpweke. Ego anasema umeingia kwenye mapenzi, nilikwambia na nafuraha juu yako, ila unatakiwa utoke naye out dina, nendeni sehemu tofauti tofauti na muenjoy maisha. Asubuhi mchizi anatoka kwenda kwenye kazi yake ya massage, naye anatoka na kumwambia kwani lazima uende penzi, natakiwa nitoke nikafanye kazi yangu, najua lakini nimesha kumiss tayari, angalia.
Nitarudi usiku. Kisha akambusu na kupenda na kupenda pia. Basi Adri akasepa. Usiku naye anamwambia Adri kuwa fumba macho nakuja sasa hivi. Yafumbe, nimeyafumba. Akaja na keki, happy birthday to you. Adri akasimama, umejuaje? Swali linatakiwa kuwa na sauje birthday yako. Huwa sisherekei siku yangu ya kuzaliwa. Kuanzia sasa tutasherekea kwa sababu nitakuwa hapa kukukumbusha. Basi wakakaa chini na kupata chakula. Mida ya asubuhi wanaonekana wakipasha kwa pamoja kuweka miili yao vizuri. Furaha imetawala baina yao, naye bila kujua huu wote ni mtego wa rafiki yake Ego kumchuna pesa zake. Baadaye Adri akiwa chumbani, naye anaingia na kuanza kumsemesha. Adri yupo kimya, naye akamuuliza tatizo nini? Ni mama yangu. Mamako kuna nini? Amepelekwa hospitali na daktari amesema anatakiwa afanyiwe operation na sijui nitapata wapi pesa. Kwani ni shingapi? Ni milioni 3. Akachukua simu yake na kumtumia mchizi pesa bila kujua huu wote ni mchezo. Siku inayofuata naye akiwa sebleni, Adri akaingia akampiga busu pale, akamletea kinywaji, naye akamuuliza mama anaendeleaje? Mamangu ndiyo, operation imeendaje? Mchizi alikuwa ameshasahau kwa sababu ilikuwa ni uongo. Ah, ndiyo ilienda vizuri, tumshukuru Mungu amepona. Mchizi akampiga busu shavuni. Leo Ego akaja mjengoni. Mpenzi, unafanya nini hapa? Kwa nini unabadilisha mipango? Sijabadilisha chochote, naona unaenjoy tu vitu vya bure, au ni mtamu sana kunizidi? Mpenzi acha basi, kwa nini haumchuni pesa? Haufanyi kazi iliyokuleta, ni vile tu sitaki haraka. Nenda jioni nitakuja kukuona. Ego akamkisikisi pale kisha akasepa. Baada ya siku kupita, Ego kaja tena. Mpenzi, unafanya nini hapa? Hii nyumba ya rafiki yangu, kwa nini ukuja kuniona? Ulisema utakuja na hii ni wiki ya pili sasa uji. Najua sema niko bize, kwa hiyo sasa hivi haunijali. Nimemiss tulivyokuwa tunatoka out. Mbona umebadilika? Au umempenda? Hapana. Vizuri, ukimpenda nitamuua, nitakuua na nitajiua. Kisha akasepa. Adri akaingia ndani, akaanza kuwaza kila kitu kinaharibika. Ego alimtuma Adri amchune Naya pesa zake ili wasitumie pamoja, lakini Adri anajikuta anaanza kumpenda Naya, na tatizo ni kwamba Ego ameshtukia mchezo mzima. Leo Ego akiwa anapiga stori na Naya, mara Adri akaingia, naye akamfuata na kumkumbatia. Ego anaona wivu, naona una mgeni, kwa hiyo sasa hivi mimi ni mgeni. Jamani Ego, siseme hivyo. Naya haelewi mchezo. Adri huyu ni Ego, Ego huyu ni Adri. Mambo mpenzi wetu, anajichekesha lakini ana hasira. Basi naye akaanza kumpa ubuyu wakati wa mipinduko. Ego anasema we, kwa hiyo ana tango kubwa. Siku inayofuata Ego akaja na kuanza kulazimisha mipinduko. Penzi, kaa utulie ili huu mpango wetu ufanyikiwe. Kwa hiyo wewe unafurahia huu mpango kwa sababu unapata raha? Hapana, sio hivyo. Yaani unatumia muda wako wote na yeye, unaniacha mpweke, na sasa hivi najaribu kukushika unanizuia. Hii ni nyumba yake, mimi sijali, nimekumisi mpenzi na kuelewa, lakini sio hapa. Ego kachafukwa akasepa. Leo Adri akiwa sebleni, Ego anakuja na kuanza kumshikashika. Hivi una shida gani? Anataka kumpiga kisi, mara naye anashuka ngazi. Akasema je, kuna tatizo? Wakavunga pale, naye akasogea na kukaa karibu na Adri. Ego akawa kando anawaangalia kwa hasira, akasema ngoja niwaache, akasipa zake. Ego akamuita Adri, akaanza kuwaka, sioni hata ukifanya kazi na kuona tu unaenjoy. Kwanza mapenzi unayomuonesha hujawahi hata kunipa. Kwa hiyo unaona wivu? Ndio naona wivu, namtaka mtu wangu, nilikutuma ukamchune pesa tu. Ego kafyum, ila mpenzi hujanishika muda sasa, usijali leo nakuja. Kweli ndio. Akampiga busu pale kisha akasepa. Siku inayofuata Ego akaja tena mjengoni, anamuuliza Naya, Adri yuko wapi? Naye anasema ameenda kufanya kazi, nilijua nitamkuta, huwa yupo hapa kila muda. Naye anasema tunapendana sana hadi tunatamani tusikae mbali, na ndio maana muda mwingi sana yupo nyumbani. Ego anasema mapenzi ni matamu. Mida ya usiku Adri anajisemea moyoni kuwa mwishoni najikuta natokea kumpenda. Nani ambaye angeacha kumpenda? Sio kwa sababu ya utajiri wake, hapana, ni kwa sababu ya ucheshi wake pamoja na uzuri wake. Leo tena Ego kamdaka Adri, anasema ni kitu gani kinachochelewesha mpango wetu? Adri akasema najitoa kwenye huu mpango na nikwambie kitu, nampenda Naya. Hivi ni kiasi gani cha pesa nimekuletea kutoka kwake, lakini bado utosheki. Sasa sitaki uongo tena, nampenda Naya, wewe ni wangu na ninakumiliki mimi peke yangu. Kisha akasepa. Unafikiri nitakuacha ufelishe dili letu? Tulipanga mpango, kwa hiyo utekeleze. Labda umechanganyikiwa kwa sababu nilikwambia vizuri kabisa, sitaki mazoea na wewe. Ego anasema itakaa itokee, wewe ni wangu na wangu pekee, na misheni yako hapa ni kumfilisi kila kitu alichonacho. Kisha akaingia ndani. Ndani Ego akaanza kulazimisha michapano, nimekumisi. Akaanza kumpa mate, nimezimisi lipsi zako, ni mate tu. Mara naye akaingia, wakasimama. Ego akambusu Adri shavuni kisha akatoka. Naye ndio aamini alichokiona. Naye nisamee, unawezaje kunifanyia hivi Adri? Toka nje, nimesema toka nje. Akamsukuma akafunga na mlango, haamini. Leo Adri akaja kumwambia Naya kila kitu. Huyo kila kitu kilikuwa ni uongo. Mwanzo nilikuwa sikupendi, lakini siku zilivyozidi Kwenda nilianza kupata hisia juu yako. Eti hisia? Umeuchezea mwili wangu, pesa zangu, sitakuja nikusamee kamwe. Adri akala magoti, toka nyumbani kwangu na sitaki kukuona tena. Leo asubuhi Adri kaja tena. Hivi wewe unafanya nini hapa? Unajua wewe hauna aibu? Naye tafadhali nisamee, najua sikufai lakini siwezi kuishi bila wewe. Naye akacheka. Ngoja nikuulize, hivi mama yako kweli alikuwa anaumwa? Adri kimya. Sikia Adri, sitaki nikuone tena hapa. Kisha akaingia ndani na kufunga mlango. Siku inayofuata tena naye anaingia na gari, mchizi yupo getini akamkimbilia, akagonga kioo, naye akakishusha. Naye tafadhali nisikilize, mbona unanifanyia hivi? Nilikwambia ukae mbali na mimi. Akamwambia mlinzi kuwa hakikisha huyu jamaa ingii ndani, unanisikia? Kisha akaondoka zake. Baadaye naye anaonekana kaka sebuleni na mawazo sana. Sio kwamba ampendi Adri, ila ni kwa vile tu hakuwa na mapenzi ya kweli kwake. Anafanya hayo yote lakini moyoni anaumia. Akachukua simu yake na kuiangalia picha ya mchizi. Anampenda sana ila ndio hivyo. Akakumbuka kipindi cha nyuma Adri anamnyosha miguu yake na nini, huku akisema unajua wewe ni mwanamke mrembo sana kati ya wote niliokutana nao. Hemu acha ufunge huo mdomo wako mtamu. Siongei tu lakini huo ndo ukweli. Mi pia nashukuru umekuja katika maisha yangu. Basi akawa anampa vitu pale. Zile kumbukumbu zinamuumiza sana mpaka machozi yanamtoka. Siku zote wanaopenda kweli ndio huishia kuumizwa. Mara mlango unagongwa, mchizi sijui kapitaje kwenye geti. Na tafadhali fungua mlango, na anakupenda, nisamee nilikudanganya. Na afungua mlango tafadhali. Naye akaamua kuondoka kabisa sebleni. Adri akiwa amekaa zake, Ego anafika, ulikuwa wapi? Nilienda kukuangalia getoni kwako ukwepo. Au umetoka kwa Naya? Naongea na wewe na upo kimya. Akasimama, kwani shida nini? Nilishakwambia sikutaki, uelewi. Hivi wewe ni kichaa? Upo sawa? Unafikiri kisa umempenda ndio utanitupa? Sahau kuhusu hilo, labda niwe nimekufa na kuona umekuwa kichaa. Wewe ni kichaa. Kisha akasipa zake. Ego akazidi kumfata Adri. Adri anasema unajua kwa nini nilimchagua Naya? Nilimchagua kwa sababu yupo smart, anajali, pia na ni mrembo. Hayupo kama wewe, una roho mbaya, wivu. Na ngoja nikuulize kitu, kama wewe ungekuwa ni mimi, ungejichagua wewe badala yake? Ego kimya. Aya, nitokee hapa sasa. Akaingia ndani. Asubuhi naye akiwa anatoka, Ego akatia timu. Kaangalie kalivyo. Ego, unafanya nini hapa? Unayaingilia mahusiano yangu, ndio maana nipo hapa. Ego, nilikuchukulia kama dada yangu. Unajiona wewe ni bora kuliko mimi. Eti unayaweka maziwa yako mbele kwa sababu una pesa. Nilimleta Adri kwenye maisha yako akunyonye mpaka ukauke. Sema yule mpumbavu akakupenda. Sasa nisikilize, kaa mbali na mwanaume wangu. Nitokee hapa. Akarudi, je, nisipotoka? Liangalie tena, kaa kimya, ukiendelea kuongea nitakupiga kwa kumuiba mwanaume wangu. Kisha akasepa. John anarudi nyumbani, anamkuta Adri mlangoni. Shida nini tena? Adri akala magoti. Toka hapa, sitaki kukuona kabisa. Mara Ego akafika. Ego, unafanya nini hapa? Mimi ndio natakiwa nikuulize wewe unafanya nini hapa? Eti unamuomba ombaomba wewe. Anyosha miguu, moto uliwaka pale. Kisha wakasepa. Mida ya usiku naye akiwa chumbani kwake anaonekana kuwa na mawazo kichwani kwake, akikumbuka kipindi alichonunua gari yake. Ego alifurahi sana, alikuwa na shangwe ile mbaya. Anaingia kwenye gari anapiga honi na nini. Walikuwa ni marafiki waliopendana sana, kama mtu na dada yake. Picha zilipigwa sana hiyo siku mpaka anajikuta machozi yanamtoka. Inaumiza sana pale unapomchukulia mtu kama ndugu yako, lakini yeye anakuchukulia tofauti na kukupangia mipango ya kukudondosha kimaisha. Naye aamini, akawa analia tu pale kitandani. Akauvuta mtu akaukumbatia kisha akajikunyata. Alilia sana unaambiwa. Leo asubuhi naye anashuka ngazi, anamkuta mchizi ndani. Anamuuliza umeingiaje? Mlango ulikuwa wazi. Ayatoka nje. Na tafadhali, unataka nini? Nataka kusema, unataka kusema nini? Na tafadhali nisamee. Aya, nimekusikia. Umesema nikusamee. Sawa. Ayatoka nje. Mchizi kabidi asepe tu. Usiku Adri akiwa getoni kwake anajisemea moyoni, natamani ningepata nafasi nyingine ili niweke kila kitu sawa. Nilitakiwa nimwambie ukweli. Adri anajuta kwa nini hakumwambia Naya kila kitu, hadi akajikuta analia. Asubuhi Ego anamwambia kuwa ni kitu gani ulichokiona kwa Naya mpaka unakuwa hivi? Mimi nipo hapa, mwili wangu wote ni wako. Mchizi anasema sikutaki. Ni mara ngapi niseme ili unielewe? Kwa hiyo unitaki mimi ili unamtaka yeye, si ndio? Siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Akataka kumpiga kofi, akaudaka mkono, akamtupia kitandani. Usije ukajaribu tena upuuzi, nitakunyosha. Kisha akasepa. Leo naye akamuita Adri mjengoni, kisha akatoka na kibegi chake akakitupa chini. Hichi ndicho kitu pekee ulichobakiza na nimekuita nikurudishie. Kwa hiyo acha kuja nyumbani kwangu. Ila niingia ndani akamshika. Samani, sikumaanisha kukuzuia na kuomba turudi kama zamani. Naye akakataa, akafunga na mlango kabisa. Baadaye naye anaonekana kujiangalia kwenye kioo akisema moyoni kuwa huwa ni vyema sana pale unapokutana na watu unaweza kuamini na maisha yako yote. Kwangu ilikuwa tofauti, lakini huwa hatuchelewi kuwatoa mbwa mwitu kwenye ngozi ya kondoo. Na huo ndio mwisho wa filamu yetu. Bye.